Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena kwenye kipindi cha leo ama mahubiri ya leo. Ninaamini kwamba Bwana anaenda kutubariki, anaenda kutunenea siku ya leo. Naamini umejiandaa vizuri siku ya leo. Tulia tu hapo kwa dakika chache ambazo zinakuja. Mungu atakuwa na kuzungumzia, atakuwa na kunenea, atakuwa na kuambia makusudio yake na mapenzi yake ni yapi. Ni kwa sababu ni mwamini. Neno la Mungu linasema kwamba yeye haezi andaa meza akijua walaji hawako. Anajua kwa nini niko hapa na anajua ni kwa nini umeketi hapo. Usikize hili neno. Na naamini Mungu atakubariki, atakutembelea na makusudio ya Bwana yataonekana. Mara nyingine majina yangu ni Pastor Paul Mwangi na hudumu na kanisa la Apostolic Faith Church pale Kakamega, maeneo ya Haega. Hapo ndipo tunapohudumu. Niko chini ya mchungaji ama Bishop Gabriel Gitu, na nashukuru kwa sababu ya hiyo neema ambayo iko juu yake. Moja kwa moja wacha tuingie katika neno la siku ya leo na wakati huu, ni kwa sababu Mungu ametuandalia neno nzuri la baraka juu ya maisha yangu na maisha yako. Katika kitabu cha Ezekieli chapter number 37 verse 1 inasema hivi: mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Jehova Mungu mwenye utukufu wote, asante ni kwa sababu ya fursa hii ambayo umenipa ninene na mtazamaji. Asante Baba, ni kwa sababu ninaamini ya kwamba unaenda kudhihirisha ukuu wako na nguvu zako na uwepo wako unashuka. Kubali tu Jehova nikanene katika mbingu iliyofunguka na Jehova anga iliyo wazi, ili Baba mapenzi yako yadhihirike na makusudio yako yatawale kwa sifa na utukufu wa jina lako. Uinuliwe na uheshimiwe ni kwa sababu wewe ni Bwana. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika hiyo Ezekieli chapter number 37 verse 1 nasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa tu. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Wapendwa, ukisikia mahali ambapo pana insist, unasikia mtu akimalizia na akisema sana, inamaanisha mifupa ilikuwa mikavu, na sio mikavu tu, ilikuwa ni mikavu sana. Anasema kwamba akapelekwa kwenye uwanda, na uwanda ule ulikuwa umejawa mifupa mingi, na ile mifupa haikuwa mikavu tu, mbali ilikuwa ni mikavu sana. Na akaambiwa kwamba, anaambiwa hivi, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Kuna mfupa ambao unaweza ona kwamba mbwa anaweza endea ule mfupa kwa sababu una harufu. Lakini kuna mfupa mwingine ambao unaweza kuwa uliisha nyama, ukatoka nyama ikaisha, sasa hata harufu haina. Ni mfupa mkavu, na sio mkavu tu, ni mfupa mkavu sana. Inasema kwamba akasema, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Wakati mwingine unaweza pitia hali ambayo ni mbaya, lakini sio mbaya tu, ni mbaya sana. Ukiona ni mbaya sana, ukitazama ni mbaya sana, yaani imefika mahali haielezeki. Ukikaa pahali uanze kuambia watu, unashindwa kuongea, unalia machozi, kwa sababu uchungu ambao uko nao hauwezi kukuruhusu kuongea, kwa sababu una feel kwamba hali ambayo uko nayo ni kavu sana, una shida sana, una maumivu sana.
Tu unalia. Unajipata uchungu ambao uko nao ni mwingi. Biblia inasema kwamba akainuliwa na mahali ambapo akapelekwa kwenye uwanda, na mifupa ilikuwa ni mingi na tena ilikuwa ni mikavu sana. Hali yako ambayo unapitia uchungu mwingi, na uchungu ambao unapitia in fact haiwezi linganishwa na kile ambacho ama na mtu mwingine. Mungu anaelewa hayo. Na ndiyo maana amenileta ama kunituma siku ya leo ili nikuje nikutangazie, ili nikuje nikuambie yale makusudio ya Bwana amekupangia katika maisha yako. Sikia na chapter number 3 inasema, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaambiwa Ezekieli anaulizwa na Mungu, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua. Wakati mwingine kuna mambo mengine sisi kwa mawazo yetu hatuwezi kujua, lakini Mungu anajua. Wakati mwingine kwa akili zetu sisi hatuwezi jua, lakini Mungu anajua. Wakati mwingine mambo ambayo tunapitia kwa kisomo chetu hatuwezi jua, lakini Mungu anajua. Na wakati wowote utakapojiachilia kwa Mungu ambaye anajua, Mungu ambaye yuko na ujuzi, Mungu ambaye ako na uzoefu wa mambo, Mungu ambaye amejawa na hekima na maarifa, akichukulia hiyo hali, Mungu atashughulikia. Niruhusu nikuletea ujumbe unaosema, enyi mifupa muishi tena, enyi mifupa mkapate kuishi katika jina la Yesu Kristo. Wakati ambapo unapitia hali, kazi imefika mwisho, lakini yeye anajua. Kazi yako inayumbayumba, lakini Mungu anajua. Akaulizwa, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe. Mungu anajua katika hiyo msukosuko ambao uko nayo, Mungu anajua, anaelewa kile ambacho unapitia. Alikuweko, yeye yuko na ataendelea kuwa. Inamaanisha hali yako anaijua vizuri sana. Wakati mwingine kuna watu ambao akipiga magoti ni kuomba, hata haombi chochote, analia tu machozi, amejawa na uchungu ndani mwake, anashindwa kujieleza. Unaona hiyo shida ambayo uko nayo, Mungu anajua. Ugonjwa ambao umekufikisha mwisho, Mungu anajua. Hali hiyo ambayo imekufikisha mwisho, Mungu anajua. Hiyo ndoa ambayo inaenda kuisha, umefika pahali mke anasumbua, mume anasumbua, Mungu anajua. Wakati ambapo utarejea katika njia za Bwana, Mungu atajidhihirisha. Na mifupa hiyo ambayo ni mikavu, Baba atakuwasaidia kujua kile ambacho unafaa kukifanya. Ni kweli kuna madeni ambayo yanakusonga, Mungu anajua. Ezekia akasema hivi, Ezekia akasema, wewe wajua, unajua wewe. Jiachilie kwa Mungu, akeje atakwambia ufanye, fanya hiyo na Mungu atakusaidia. Namba 4 inasema, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Ni vizuri kutabiria hiyo hali ama mambo ambayo uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Wakati mwingine utaonekana kana kwamba wewe ni wazimu, lakini mpendwa, nimekuja kukuambia, tabiria hiyo hali yako, zungumza mambo makubwa na ya baraka juu ya maisha yako, juu ya hiyo hali. Amka asubuhi, tangaza mambo makubwa. Unapoingia kwa hiyo biashara, before ufanye chochote kile, tangaza baraka za Kristo, tangaza nguvu za Roho Mtakatifu, tangaza damu ya Yesu Kristo. Ni kwa sababu licha ya kwamba unaangalia shelf za kazi ama za biashara, unaona ni kavu, na sio kavu tu, ni kavu sana. Mungu anakuja kuleta jambo na suluhisho la kudumu katika hiyo biashara. Anza kuitabiria, ni vizuri kuitabiria. Na maana anasema, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Shetani anajua nguvu ambayo mwanadamu ako nayo. Unajua, wakati ambapo Mungu aliumba mwanadamu, alimuumba kwa mikono yake, Hizi vitu zingine zote ziliumba kupitia kwa maneno, ziliumba kupitia kwa kinywa. Hata baba Adamu anaambiwa ataje majina. Wakati mwingine ni vizuri kujua nguvu ambayo uko naye katika kunena. Wakati mwingine tambua nguvu ambayo uko naye katika kunena. Na ndio maana shetani anakusukuma kwa shida zako ili uishi kunena shida. Uwe ukizungumza magonjwa, uwe ukizungumza laana, hata hujalaaniwa, lakini utaishi kusema mimi kwetu tuliachiwa laana na nyanya wa nyanya wa nyanya yangu. Unafika pahali anakuweka mwisho ili uishi kutangaza hiyo laana na kutangaza hiyo shida na taabu ambayo unapitia. Ninakuja kukutangazia, usikubali kutangaza hiyo shida. Tabiri, tabiri mambo makubwa na ya ajabu katika hali ambayo unapitia. Utabiri ujae kwenye kinywa chako, kwenye ulimi wako kuwe kuna utabiri. Uwe ukinena mambo makubwa na ya ajabu katika hiyo ndoa. Wacha kunena mambo mabaya, usianze kujiuliza huyu naye alitoka wapi. Tabiri mambo makubwa na ya ajabu na Mungu ataanza kuonekana. Do you know, wakati mwingine shetani anajua ulimi wako una uwezo wa kuumba. Ndio maana kila wakati atakuwa na kusukuma ili unene shida, uumbe shida. So inamaanisha wakati ambapo anakusukuma kwa shida, utakuwa unanena tu shida, alafu wewe mwenyewe ndio utaumba kupitia kwa shida yako. Wakati ambapo unasikia hapa panauma, unasikia na hapa panauma, unaanza kusema na kansa inakujanga aje? Na ni kama hii ni kama ni kansa. Utaenda kupima utapatikana uko nayo, lakini wewe ndio uliumba. Shetani anajua kupitia kwa maneno yako utaanza kuumba. So kile ambacho nitakataka kukuambia siku ya leo, umba, anza kutengeneza utabiri, anza kutabiri mambo mema na ya ajabu katika maisha yako. Namba 5 inasema hivi: tazama, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Pumzi inaletwa na utabiri. Pumzi inaletwa na utabiri. Uhai unaletwa na utabiri. Wakati ambapo utaanza kutabiri, kuna pumzi ambayo itapatikana, kuna uhai ambao utapatikana, kuna suluhisho ambayo itapatikana, kuna uzima ambao utapatikana wakati ambapo utaanza kutabiri. Hiyo hali yako ambayo ni kavu, na sio kavu tu, ni kavu sana. Nimekuja kukutabiria leo, wacha mifupa ikapate kuishi. Mpendwa, usitiwe na wasiwasi, wewe tabiri. Ni kwa sababu gani? Hiyo mifupa mikavu itaishi tena. Hiyo mifupa mikavu itaishi tena kwa sifa na utukufu wa jina la Bwana. Namba 6 inasema, nami nitatia mifupa juu, nitatia mifupa juu yenu, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu. Nyama inaletwa kwa sababu ya kutabiri. Wakati wowote ambapo utajipata unatabiri mema, Mungu analeta mishipa, na kuna kitu kingine ambacho analeta, analeta nyama. Inatoka wapi? Kwa utabiri. Inatoka wapi? Kwa utabiri. Je, wewe ni nyama umekosa? Ni mifupa, ni mishipa umekosa? Hiyo ambaye umekosa haitaletwa na mambo mengine, haitaletwa na madoido, italetwa na utabiri. Si Mungu akusaidie tu katika hiyo hali ambayo unapitia, uanze kutabiri mema, uanze kutangaza mema, uanze kutangaza suluhisho. Watu wanafika pale wanaona ukitembea ukicheka, wanaona kwamba wanashindwa ni nini ambacho kinakufurahisha. Ni kwa sababu ndani mwako kumejaa utabiri, ndani mwako kumejaa suluhisho, kwa sifa na utukufu wa jina la Jehova. Inasema hivi, nami nitatia pua mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Bwana atajulikana kwa hali gani? Wakati ambapo utasimama kwa position yako, ujielewe vizuri na uanze kutangaza, uanze kujua kwamba Biblia inasema kwamba na chochote mtakachokifunga duniani juu mbinguni kitafungwa. Pea malaika kazi ya kufunga kile ambacho umefunga hapa duniani, wafanye kuwa busy. Ukisema natangaza hii, itakuwa imetangazwa. Kwa sababu gani? Unayo nguvu ya utabiri, unayo nguvu ya kunena, unayo nguvu ya kutangaza mambo makubwa na ya ajabu. Unajua siku hizi tumeachia wachawi na waganga sehemu ambao tunafaa kusimama. Hao ndio wanaongea, hao Ndio wanazungumza, wanasema fulani asifaulu, fulani asiendelee, fulani aishindwe. Sisi ndio tunasimama na kusema kazi yangu itaendelea. Hii ndoa haitavunjika. Mtoto wangu hatakuwa kitangazwa huko, msichana wangu ndio ambaye ana tabia mbaya, ama kijana yangu. Ni kwa sababu gani? Umejua hali ya kutabiri. Namba 7 nasema hivi, basi nikatoa unabii kama nilivyoamuliwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasongeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe. Hey! Mfupa kwa mfupa mwenziwe. Kama ni mfupa wa mkono, unaingia mahali ambapo mkono unafaa kuingia. Kwa sababu gani? Wewe umejua siri ya kutabiri. Wewe usitake kujua suluhisho itatoka wapi, lakini kama ni mfupa wa mkono utatafuta mkono. Kama ni wa mguu utatafuta mguu. Kama ni wa spinal cord itaendea hapo. Kwa sababu gani? Umetabiri. Kuna nguvu katika kutabiri. Kuna nguvu katika kutabiri. Tabiri hii mifupa mikavu na itaishi. Nimekuja kukutangazia hiyo mifupa yako mikavu itaishi tena. Natangaza ewe mifupa mikavu ishi kwa sifa na utukufu wa jina la Bwana. Utakapojua kusimama kwa nafasi yako, hali hiyo itakutii. Wakati ambapo utajua kusimama kwa hali yako hiyo, ama kusimama kwa nafasi yako, hiyo hali itakutii. Ndipo akaniambia tabiri, utabiria ni upepo. Mwanadamu akaniambia upepo. Mwanadamu akaniambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Bwana asifiwe. Mungu atakusaidia hata kile ambacho unaona kwamba hakiko hai kitakusikia. By the way, hakuna kitu ambacho huwa kisikii. Hata wakati ambapo Yesu Kristo alikuwa ananenea upepo, upepo ulimtii. Kwa sababu gani? Ulijua ako na authority. Ukijua kutumia hali yako jinsi inavyofaa, kila kitu kitakutii na mapenzi ya Bwana yatadhihirika, yataonekana juu ya maisha yako. Natangaza mifupa ambayo ni mikavu ikapate kuishi. Mifupa ambayo ni mikavu katika hali yako ikapate kuishi. Oh, Mungu na akusaidie sana kwa sababu ya hiyo mifupa ambayo ni mikavu ikaishi. Tunatabiri siku ya leo, tunatabiri leo, na ninaamini Mungu anaenda kuingilia kati na mifupa inaishi. Wanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yote imekauka, matumaini yetu yametupiliwa, tumekataliwa mbali kabisa. Labda umevunjika moyo, umeona Mungu amekuacha, hiyo ni mifupa mikavu. Usikufe moyo. Oh, usikufe moyo. Natangaza ndani ya ulimi wako, ndani ya kinywa chako kutajawa na utabiri. Kuanzia leo na siku ya leo, unaanza hata kutabiria hiyo hali, unaanza kuizungumzia, unaanza kuinenea, na mambo ambayo yanaenda kutendeka hayajawahi tendeka tena, kwa sababu umeishi kulia shida, umeishi kulia taabu. Ukikutana na watu wamekupatiza majina, wanakusema yule mwenye anakuwa na mashida na yule mwenye anakuwa na matabu. Na Mungu acha kusaidie uweze kutabiri. Ningeomba mahali penye uko, ukiweza hata kusimama, usimame ndaposoma hii mistari mitatu, ili kwamba Mungu akapate kunena na wewe, akapate kutenda mambo makubwa na ya ajabu. Natangaza kuanzia saa hizi ni utabiri ambao ninaachilia. Ninaponena ama naposoma 12, 13 na 14, itabaki kwamba ni utabiri. Neno la Mungu linasema hivi: nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimefanya haya na yatimiza, asema Bwana. Ninaamini Mungu anaenda kukutenda mambo makubwa na ya ajabu. Na kama umeamini katika huo utabiri, Mungu anaenda kukufunua katika makaburi na kurejesha mifupa ile ishikane na ingine na kukuweka nyama na mishipa, na utukufu wa Bwana utaanza kudhihirika juu ya maisha yake. Na hii namba 14 nasema, nami nitatia roho yangu Ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimefanya haya na kuyatimiza, asema Bwana. Mungu na akusaidie na kutenda mambo makubwa na ya ajabu. Ni kwa sababu Mungu anakupenda. Uwe na utabiri ndani ya kinywa chako, uwe na utabiri. Ni kwa sababu Mungu ameahidi kukukomboa, ameahidi kukuinua, na amesema kwamba ukisikia akisema asema Bwana, ni Bwana amesema mifupa iishi tena. Hali yako ambayo unapitia, Mungu aleta suluhisho na ikapate kuishi. Watu washangae ni nini ambacho kilifanyika, lakini ulikuwa na utabiri ndani ya kinywa chako, ulikuwa na utabiri ndani ya ulimi wako, na ukatangazia hiyo mifupa. Natangaza mifupa ile ikarejee. Na tuombe. Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru ni kwa sababu ya mtazamaji. Tazama amefikishwa mwisho na hali. Tazama hali yake imekuwa kavu na kavu zaidi. O Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka na Yakobo, ninaomba Baba mifupa ile ikapate kuwa hai tena. Unajua mifupa yake ni ipi? Unajua kile ambacho anapitia. Kupitia kwa hii upako, natangaza kuanzia saa hii inaishi tena, inakuwa hai tena na itafanyika jeshi kubwa. Jehova, funua makaburi yao mahali ambapo waliwekwa, wakaambiwa wameisha, wakaambiwa wameangamia, wakaambiwa hawana suluhisho tena. Mungu, wacha mifupa ile itafutane na ingine, ili utukufu wako ukapate kudhihirika. Pokea sifa Baba yetu, pokea utukufu, ni kwa sababu wewe ni Mungu, Mungu mwaminifu na Mungu mwenye uwezo wote. Kwa imani ambayo mtazamaji ameipata, Jehova Mungu wa ajabu, kuanzia saa hizi atakapochukua hatua ya kutabiri na kunena mambo makubwa katika maisha yake, Baba usimwache, mtembelee, ni kwa sababu wewe ni Bwana. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nataka kuomba ni kwa sababu ya yule ambaye hajaokoka. Ninaamini kwamba Mungu anakupenda. Hata wakati ambapo utakuwa unatabiri, utakuwa unatabiri kama mwanae, utakuwa unatabiri kama mtoto wake, utakuwa unatabiri kama yule ambaye anajua nguvu, kwa sababu Biblia inasema kwamba hapa alikuwa anatabiri akiambiwa nena haya. Kuna yule ambaye alikuwa anamwambia nene. So Mungu wako atakuwa akikwambia unene, na unene hiyo hali yako, na Mungu atakusaidia kuinenea katika njia ambayo inafaa ukiwa kama mwanae. Rudia tu nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka. Acha nikuombee. Roho Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu zote, kupitia kwa damu ya mwanakondoo, Jehova Mungu mwenye nguvu zote, natangaza kuanzia saa hizi mifupa ambao ni mikavu kwa huyu mpendwa, ambao watu wameanza kumuita kalewa, watu wameanza kunena mambo mengi kwake, kuanzia saa hizi anapokea uponyaji. Namtenganisha na uovu wote wa Ibilisi. Kuanzia saa hizi anapokea Kristo, anakombolewa, anafanyika kiumbe kipya kwa sifa na utukufu wa jina la Baba. Asante Mungu mwaminifu, ni kwa sababu namtenda mambo makubwa na ya ajabu. Pokea sifa, utukufu na heshima katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa mara nyingine ni mimi wenyu Pastor Paul Mwangi. Nashukuru sana ni kwa sababu umenisikiza, na ninaamini kwamba Mungu amekutembelea katika njia iliyo kubwa na ajabu. Maneno mengine naweza kuambia, lakini Roho Mtakatifu anaingia na kukupa ufafanuzi wa ajabu na kukuambia kile kitu ambacho unafaa kukifanya kwa sifa na utukufu wa jina lake Yesu Kristo. Naamini kwamba atakutembelea, atakuguza na utafanya mambo makubwa juu ya maisha yako. Ukitaka kukutana na sisi, tunapatikana katika pale Kakamega, maeneo ya Haega, on your way to Kisumu, unaingia left hand. Ukiwa katika hiyo hali, unaweza tupigia simu, tutakuelekeza mahali ambapo tuko. Na naamini kwamba Mungu atakuhudumia katika njia iliyo kubwa na ya ajabu. Ninaamini hata wale ambao maybe hawataweza kufika, tutaendelea kukutana katika TV hii Ili kwamba utukufu na sifa za Bwana zikapate kumrejelea yeye, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Kwa mara nyingine ni mimi wenu Pastor Paul Mwangi, na hudumu na kanisa la Apostolic Faith Church. Na Mungu awabariki, awatende mambo makubwa na ya ajabu. Shalom, shalom, shalom.